Luka 19, na pia hadithi hiyo iko katika kitabu cha Mathayo 25. Luka 19 mstari wa 11. Luka 19 mstari wa 11 unasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao waliodhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue fedha aliyowapa kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema vema, mtumishi mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia walio simama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Hii hadithi najua ya kwamba umewahi kuisoma na umeweza kuifuatilia hadithi inayofanana na hiyo katika kitabu cha Mathayo 25 na mstari wa 14 hadi 30. Kuna somo hapa ambalo Yesu anazungumzia wanafunzi wake. Yesu alikuwa mwalimu mzuri sana ambaye lengo la kufundisha kwake alitaka watu waweze kuelewa. Sijui Kama umewahi kaa chini ya mwalimu mwenye ambaye hajali mwanafunzi wake kama anaelewa au haelewi, yeye ni kufunza. Katika maisha yako ya kusoma umewahi kukaa mbele ya mwalimu wa aina hiyo ambaye hataki kujua kama wewe unaelewa au hauelewi, na hataki kujua kama wewe unampata au humpati. Yeye ni kusimama hapo afanye kazi yake aende. Lakini Yesu alikuwa mwalimu ambaye alikuwa makini sana kwa wanafunzi wake, na alitamani ya kwamba waweze kuelewa, na ndio sababu katika mafundisho yake alitumia mifano mingi. Mtu mmoja akasema mifano hutoa mwangaza katika mambo ambayo hayaonekani vizuri. Mifano ni hadithi fupi ambayo imebuniwa kueleza masuala ya kiroho. Mambo ya kiroho hayajulikani, lakini Yesu alitumia mifano ya kawaida ili kuwapeleka watu katika masuala ya kiroho yasiyoeleweka. Na wale watu wamesoma mambo ya kufundisha, kuna principle ama kuna swala ambalo ni la muhimu kuhusu kufundisha. Kufundisha ni kutoa mtu kwa yale ambayo anajua ili umuelekeze kwa yale ambayo hajui. Huwezi kumpa mtu kile ambacho hajui na akaelewa. Unaanza na kile ambacho hajui, anajua, na ndipo umfunulie kile ambacho hajui. So Yesu tunaambiwa siku moja alikuwa amekaribia Jerusalem. Na Jerusalem ulikuwa ni mji ambao Waisraeli walikuwa wametamani kuchukua uongozi wa huo mji. Na by the way, mpaka hata leo Waisraeli bado wana hamu na hata wanafanya bidii kila siku watawale mji wa Jerusalem. Wakati wa Yesu, mji wa Jerusalem ulikuwa unaongozwa na Roman, na Waisraeli walikuwa ni kama watumwa ndani ya nchi yao. So Yesu kuja akisema yeye ni mfalme lilikuwa ni jambo la tumaini kubwa katika Israeli yote. Walitaka kumfanya mfalme. Ndio sababu maandiko yanasema kuna siku moja walimtandikia maleso, wakabeba matawi, wakamkaribisha katika mji wa Jerusalem, wakidhani ya kwamba wakati huo ndio Yesu anakuja kupindua serikali ya Warumi. Siku hiyo wakasema, Hosana, mfalme anaingia. Na alafu Yesu akawavunja moyo wengi sana. Kuanzia siku hiyo wengi walimwacha Yesu kwa sababu badala ya kwenda kuchukua mamlaka kwenye mji, anaenda kwenye hekalu na anaenda kufuruga watu waliokuwa kwa hekalu. Watu wakasema kumbe hii ni bure kabisa, wakaachana na yeye. Kwa hivyo Yesu hapa alipokuwa anakaribia huo mji, akafungua mdomo wake, akaanza kuwafundisha masuala ya kiroho na kuwaonyesha ufalme wake ni ufalme wa aina gani. Na akaanza kuwaambia ndio, yeye ni mfalme, lakini ufalme wake si ufalme wa aina ya dunia hii. Na akawa anawaalika watu katika ufalme wake, wale ambao wanaomwamini. Watu kwa matarajio makubwa walidhani ya kwamba Yesu anazungumzia mambo haya ya dunia tu, na ndiposa Yesu akachukua fursa ya kuanza kufundisha maneno ya kiroho akitumia mfano. Akawaambia watu mfano wa mtu mmoja tajiri, mwanasiasa ambaye alitaka kuwa kiongozi wa nchi, na akawa hapendi sana, na ikaonekana mipango yake haitakuwa mzuri sana akiwa huku, akahama kaenda mbali kujiandaa ili achukue ufalme. Tunaambiwa kwamba huyu mtu Alikuwa na wafanyikazi wake ambao walikuwa wanamfanyia kazi. Akasema, kwa vile mimi nitakuwa mbali kwa muda, na wagawia mali yangu niwape ninyi kulingana na uwezo wenu, muweze kutumia hii mali mfanye biashara, nikija mnirudishie pesa zangu. Hadi akachukua mtu wa kwanza akampa pesa za wakati huo, hatujui zilikuwa ni pesa za zinaitwa za aina gani, lakini tunaambiwa ni fungu, lilikuwa fungu la aina fulani la pesa. Akapeana kwa mmoja vifurushi, pengine vilikuwa vya dhahabu au vya nini, kifungu au vifungu 10. Akamwambia, wewe chukua hii, fanya biashara. Akachukua ingine 5, akapea mwingine. Na hapa tunaambiwa walikuwa 10. Ile story iliyoko katika Mathayo 25 inasema walikuwa watatu. Na hata hivyo walioleta ripoti kwa hao watu 10 ni watatu. Kwa hivyo hadithi ni ile ile kwamba hao watu kila mmoja alipewa fungu lake na wakaenda. Mtu huyo akasafiri akaenda kwa shughuli zake. Wengine wakasema huyo mtu hatumtaki, kwa hivyo hatuwezi kumtumikia huyo mtu, sisi hatuna haja na yeye. Maandiko yanasema alipokuwa huko mbali akasikia hiyo story kwamba kuna watu wengine wameinuka kinyume chake. Kwa hivyo wapendwa, unapokuwa na watu ambao hawakupendi leo, usidhani ati ya kwamba wameanza leo. Shida kubwa kama kila mtu anapenda wewe. Mtu wa kawaida, mtu aliye mzuri lazima awe na wanaompenda na wale hawampendi. Na huo ndio ukweli wa mambo. Bwana asifiwe. So tunaambiwa ya kwamba huyu mtu akawa na watu ambao hawampendi, wakasema tuko kinyume na huyu mtu, hatutamfanyia kazi. Eti kuna mmoja akaamua ya kwamba mimi sitampa chochote, na huenda hata wengine walikula ile ambayo walipewa, lakini mmoja ati akafunga yake kwa leso, akasema akikuja namrudishia, siwezi fanyia mtu kazi. Kwani mimi ninafanyia mtu kazi? Si mimi nina kazi yangu ya kufanya. Maandiko inasema ya kwamba ati kwa muda, baada ya muda mrefu, yule bwana ambaye aliyekuwa ameenda kwa muda mrefu alifanikiwa, akapata utawala, akarudi nyumbani. Wale walifikiria ataangamia huko, wakashangaa na wakaona anarudi. Ati aliporudi akawaita wafanyikazi wake wote, akasema basi njooni mlete ripoti. Akaanza na wakumi. Wakumi akakuja akasema, mimi bwana wangu nimefanya kazi na nimepata ingine 10 faida. Unaona mambo ya ajabu. Wale walikataa wakisema hatuwezi fanyia mtu kazi. Lakini angalia vile hawa walifanya. Huyu wa 10 alipofanya na huyu wa 5 alipofanya akapata faida. Hatusikii ati yule bwana alisema lete vitu vyangu. Badala ya kuchukua, ni wao walifaidika. Badala ya wao kupoteza, wao wakafaidika. Tunaambiwa ati bwana akasema, kwa vile umekuwa mwaminifu kwa hii kidogo, sasa nakupa vingi. Baki na ile ambayo umekuwa nayo, na pia sasa nakupa utawala juu ya miji mingine 10. Akawa promoted, akawa amefaidika. Na huyu wa 5 pia. Lakini tunaambiwa mtu wa tatu ambaye alikuja na ile moja, alikuja na ile yake moja, akasema, nilijua wewe ni mtu mgumu, hauwezi saidia mtu chochote. Nilijua wewe unapenda vya bwerere, wewe unapenda kunyanyasa watu, unapenda kuwakamua watu, kuwatumikisha watu vibaya. Kwa hivyo mimi nikaona sitakuwa mjinga, Nimekuwekea ile yako, nimekuwekea hiyo ambayo ulikuwa umenipa, nimefunga kwa leso na sasa nimefungua. Yesu anafundisha mambo hapa, anasema yeye huyu bwana aliposikia maneno kutoka kwa huyu mtu ambaye alikuwa amedhani ni mwerevu sana, ati tajiri alisema nini? Alisema, wewe ni mtumishi mwovu, ulijua ya kwamba mimi napenda vya bwerere, mbona ulichukua? Na kama uliona hutaki kufanya kazi, si ungepea mtu mwingine ambaye angetaka kukufanyia kazi, mimi ningepata faida. Ungepeleka hata kwa benki, ningepata marupurupu. Lakini unaamua kunikazia na kukaa na pesa zangu bila kufanya biashara yoyote kwa sababu unanichukia. Akaambiwa, akimnyang'anyeni huyo hata kile ambacho ako nacho, kwa sababu ni mtu muovu. Ni nini ambacho Yesu alikuwa anafundisha watu hao? Wakati mwingi Yesu alikuwa anawaacha watu wakiwa wanashindwa ni nini ambacho alikuwa anafundisha. Wale waliokuwa wakimtafuta maneno walikuwa wanaduaa kwa sababu amewaacha bila kueleza. Lakini Biblia inasema wale walitamani kujua zaidi walimfuata. Walimfuata wakasikiliza, ulikuwa unamaanisha nini? Ni mpaka hata leo wapendwa, neno la Mungu ukilisoma tu kijuujuu utabaki haujaelewa na utabaki haujasaidika. Lakini ukitafuta zaidi kuelewa, kuruhusu Roho wa Mungu atoe ufafanuzi, utaelewa kile ambacho Kristo alikuwa anazungumza. So katika stori hii tunajifunza mambo kama Wakristo ambao tumeokoka leo. Tunajifunza jambo la kwanza ni kwamba Kristo anapenda watu wake na anawajali watu wake na anawatakia mema. Asubuhi ya leo tumekuwa tukizungumza tukisema ya kwamba Kristo ni rafiki anayejali maisha ya watu. Wapendwa, Kristo hana ubinafsi. Kristo hatafuti chochote kutoka kwetu. Uhusiano wetu na Kristo si wa kutupunja, si wa kutuangamiza, lakini ni wa kutufaidi. Mawazo yetu wakati mwingine hutudanganya, tukajikosesha, tukapoteza wakati tunapofikiri uhusiano wetu na Kristo ni wa yeye kutunyanyasa. Angalia hawa watumishi wawili walisema ya kwamba tutatii Bwana wetu. Bwana wetu ametuajiri, hatutamkosea adabu, tutamtumikia, tutafanya bidii, kile ametupa tukiweke katika biashara. Biblia inasema mwisho wake, wakati Bwana anapokuja, badala ya wao kuwa wamepoteza kwa sababu ya utii wao, Biblia inasema huyu Bwana akasema, kwa sababu ya utii wenu ninawapromote, kwa sababu ya utii wenu mnapokea baraka. Wapendwa, sisi ni wafuasi wa Yesu. Yesu ni Bwana wetu. Yesu amesafiri kama yule Bwana alivyosafiri. Biblia inasema katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ati alionekana akipaa akienda, na malaika wakasema vile ambavyo mmeona akienda atarudi hivyo hivyo. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapeana mfano wa mbinguni kwa kutumia mambo ya hapa duniani. Akasema Bwana aliwapa watu wake pesa au vitu vilivyo vyake wavitumie ili akija apate faida. Wapendwa, mimi na wewe, Yesu alipotuokoa ametuacha hapa duniani, yeye ameenda. Yeye ameenda kutafuta ufalme. Katika Yohana 14 anasema nimeenda kuandalia mahali.
Na kuna siku nitarudi. Na anasema ninaporudi ninakuja kuangalia. Wapendwa, ukisoma katika kitabu cha Revelation, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 unasema ya kwamba yeye anakuja, anarudi upesi. Kuna siku ambayo anakuja, wakati na saa hatujui, lakini Bwana wetu anarudi. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana huyu anarudi, na anaporudi, ati anarudi ili kukagua kila mtu kazi yake. Wewe utasema mimi Yesu hajanipa kitu, yeye Yesu hajanipa mimi pesa, kwa hivyo nimfanyie nini? Yesu ameniachia nini? Nataka nikuambie ya kwamba Yesu alipokuokoa alisema ya kwamba enenda katika ulimwengu ukafanye huduma yake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 12 inazungumzia habari za karama. Warumi 12 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipookoa aliwaachia watu wake karama mbalimbali.
Yes.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
Makoshi.
Sisi ni viungo katika mwili wa Yesu Kristo. Na Bwana ametupa sisi majukumu mbalimbali.
Yes, Lord.
Wewe angalia jirani ambaye mko naye, mnafanana kabisa.
Ah ah.
Hata kama ni rafiki yako, mnafanana kabisa. Kila mtu tu ni different na ni unique kivyake.
Eh?
Yale mambo ambayo wewe unaweza, tunaweza kufanya mambo ambayo yanafanana, lakini uwezo wetu si sawa.
Yes.
Hata mapacha huwa wanakuwa na uwezo tofauti tofauti. Kila mwanadamu ameumbwa kivyake na kila mwanadamu amepewa talanta mbalimbali, amepewa uwezo mbalimbali. Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapendwa, wewe mke wako mnafanyaga mambo yanafanana.
Ah ah.
Hata kwa nyumba si mnakosananga kwa sababu yeye ni different na wewe ni different.
That's right.
By the way, hata mnapitania kwa vitu tu vidogo,
Sana.
kwa sababu anafanya tu vitu tofauti na vile wewe unafanya. Anashika ile dawa ya mswaki na anafinyia katikati, na wewe unataka ifinyiwe mwisho. Unaona hii maneno, unakuta mmepitana kabisa, unafanya vitu gani? So hakuna vile tutakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mwambie mwenzako hakuna vile tutakuwa sawa. Hata ukitaka mimi niwe kama wewe, siwezi, kwa sababu mimi sitakuwa wewe. Mimi ni mimi na wewe ni wewe. Na vile Mungu amekuumba wewe ni wewe kivyako, na amekupa uwezo mbalimbali. Ndio sababu hata kwa nyumba wakati mwingine wewe unatarajia huyu jamaa afanye vitu fulani, unasema mwanaume ni kufyeka, na hana hata uwezo wa kufyeka. Unakosania tu kwa hiyo, wewe unajua kazi yako ni kifyekeo. Na huyu jamaa hata nguvu za kufyeka hana, na hata mawazo ya kufyeka hana. Mwingine unatarajia ati akukaangie vizuri kwa nyumba chakula ati kwa sababu yeye ni mwanamke. Unakuta hawezi. Wewe utakula nini? Itabidi ujitolee na wewe pia umwambie leo, kwa sababu mimi naweza kukaanga samaki kwa sababu nilifunzwa, na wewe hakuna kitu unajua, kaa kando leo. Hakuna vile utakula samaki nzuri kama mtu hajui.
Hakuna. Hallelujah.
Hata ukimweka kofi, kwani atakuwa amejua kwa sababu ya kofi?
Ah ah.
Hapana. Kile ambacho najaribu kusema ya kwamba we are different, sisi ni tofauti. Na kwa nini Mungu ametuumba tuwe tofauti? Ili kwamba tuweze kujaza gaps, tuweze kujaza masehemu ile ambayo wengine wamepungukiwa. Bwana asifiwe. Mwanaume kama wewe ulikuwa unaweza kila kitu, unahitaji mwanamke ya nini?
Hakuna.
Na wewe mama, kama ulikuwa wewe unaweza yote, ulihitaji mwanaume ya nini? Kuna mahali wewe huwezi na kuna mwingine anaweza. We complement each other. Katika kanisa hatuwezi kuwa sisi eti sote Moja. Sisi ni watu tofauti, na ndio maandiko yanasema ya kwamba we are one body but different parts of the body. Na kile ambacho tunachofanya ni kuchangia ili kuimarisha mwili. Haleluya! Miguu yako inasaidia mwili wako kuimarika. Mikono yako inasaidia mwili wako wote mzima kuimarika. Kila kiungo ni cha muhimu katika mwili wa mtu. So Yesu akawa anafundisha watu ya kwamba watu wote hawana uwezo sawa. Ndio sababu kuna watu walipewa 10, talanta 10, wakapewa pesa ama ni nini chenye walipewa mafungu 10, kwa sababu wako na uwezo zaidi ya wengine. Na wengine wakapewa 5 kwa sababu ni wakadiri wa nusunusu, na wengine ni wa chini kabisa, unapewa 1 kwa sababu wewe mdhaifu sana. Halo. Si unajua wakati mwingine tunataka kulazimisha watu wafanye mambo ambayo hawawezi. Unataka mtoto wako apate A na yeye ni mtu wa C. Hata uinue yeye juu, hata ugonge kichwa, yeye ni mtu wa kufikanga tu C. Utamuua? Utampeleka wapi? Inatakana, ndio sababu mnaletewa mfumo wa masomo ambayo hata hamtaki, lakini ya kusaidia tu watoto wetu. Kuna watoto wengine ambao hawata perform vile mnafikiria, lakini wanajua mambo mengine. Jana nilikuwa nikisikia mtu akisema kuna watu ambao hudharau watu sana, na ni kwa sababu wao wamefanikiwa, wamepata kazi kubwa na wana vyeo, wana makaratasi makubwa, lakini vitu vyenye wanatumia vinafanywa na watu ambao ni wa chini sana. Unaenda unaona V8, unadharau watu, uko na V8, lakini mechanic wako hata hakumaliza high school, lakini anakuundia hiyo V8 mpaka sasa unasikia wewe ni mtu wa maana wakati unaendesha, lakini mwenye anaunda ni nani? Wewe mwenyewe huna habari, hata kama una makaratasi bure. Sasa hata ukirika na gari hata huwezi kutengeneza na umenunua ni yako. Kila mtu ni wa muhimu. Halo. Kwani nimekutukana? Nimekuambia tu ya kwamba kila mtu ni wa nini? Ni wa muhimu. Na kila mtu akitumia kipawa chake vizuri inamletea utukufu Bwana. Haleluya. Yesu akasema anarudi upesi ili kwamba awalipe watu kulingana na ujira wao. Kwa hiyo wapendwa, mimi na wewe tumeokoka. Tunatakana kuwa katika business ya Yesu. Haleluya. Ametuacha hapa duniani tufanye biashara. Wangapi wanajua biashara? Biashara ni kufanya nini? Basi biashara ni kubadilishana mali. Wewe utoe mali, ulete nini? Mali. Yesu anatamani kila mtu aliyeokoka atoe kile ambacho kiko ndani yake, aweke ndani ya watu. Na anapotoka ndani ya watu na anapoweka ndani ya watu, matokeo yakitokea, hiyo ni faida. Bwana asifiwe. Ukiuse your talent, your gift, alafu mtu akafaidika na ile gift, hiyo ndio inaitwa faida. Wewe bado uko na gift, lakini matokeo ya ile gift yako imeleta faida kwa ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Wewe ukienda uombee mtu aliyekuwa mgonjwa, uweke imani, mtu akipona, wewe bado una kipawa cha kumwombea mtu, lakini uponyaji ni faida kwa Bwana. Yesu atakapokuja atahesabu hiyo kama ni faida. Haleluya. Anasema wewe ulitumia kipawa nilichokupa, umefaidi mtu, utukufu kwa Bwana. Kuna watu mimi nimewaambia kwamba Mungu amewabariki, wana pesa. By the way, pesa ni za kufanya nini kama si kusaidia watu? Halo. Pesa ni za kufanya nini? Nilikuwa na jirani yangu huko upande wa Uasin Gishu, alikuwa ni mtu wa vitu lakini hagusi hiyo vitu. Hata tu kununua.
Ndefu ni hasara. Ilikuwa yeye kwenda tu hata anyoe nywele zake ilikuwa ni hasara. Mungu alikuwa amemjalia ana watoto, alikuwa na watoto 8, lakini alikuwa ananunua sukari robo kilo every day, kwa sababu akinunua kilo ni hasara. Kwa hivyo ananunua robo wakunywe siku hiyo, kesho tena arudi anunue, na wakiendelea zaidi anaruka siku zingine kwa sababu ni hasara. Na akawa na pesa, alikuwa na eka ya shamba eka 30. Kwa hivyo alikuwa analima hayo mahindi na anapata magunia, unakuta imejaa wakati wa kuvuna, imesimama pale. Akiuza hakuna mtu atakula nyama hata chochote siku hiyo. Na akawa ni mtu wa pesa, na pesa zake hata kuweka kwa benki angepeleka, kwa sababu haamini hata benki. Ni kuchimba kwa nyumba yake na aweke ndani. Miaka yote anaishi, watoto wanakuwa wakubwa, hawezi kuwapeleka shule kwa sababu pesa ya secondary school yote unapeleka wapi? Anakaa tu. Sasa nilikuwa naangalia huyu mtu, maana ya pesa ni nini? Faida ya pesa ni kitu gani? Hakuna mtoto wake hata mmoja alienda secondary school, kwa sababu secondary school inahitaji fees. Yeye hakuna siku alipeleka mtoto secondary school. Na kila mwaka ni kulima, ng'ombe ako nazo, alikuwa na ng'ombe 20 na, lakini nothing. Huyo mzee bado yuko mpaka sasa bila kitu, lakini naambiwa ako na pesa, ako na pesa za miaka hiyo yote, lakini hawezi kuzitumia. So mimi nakuuliza, faida ya pesa ni kitu gani? Faida ya pesa ni kuwa kuzitumia kwa watu wengine. Kile ambacho kinatokea baada ya wewe kutumia inaitwa faida. Na Biblia inasema Yesu atakapokuja anakuja kusimama na kudai kila mtu utoe hesabu ya nini? Ya kazi yako. Wewe kile ambacho Mungu alikubariki nacho, wewe umefanyia nini? Kile ambacho Mungu amekusaidia ukaweza kufanikiwa nacho kinawafaidi watu wengine namna gani? Kila karama ambayo Mungu amekupa, Biblia inasema kuna siku moja tutatoa hesabu yake. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, maandiko yanasema tutakapokuwa mbele za Bwana, kila mmoja kazi yake itapimwa. Kila mmoja kazi yake itapimwa. Kwa hivyo mimi na wewe, ndugu yangu na dada yangu, kuna siku ambayo kazi yetu itafanya nini? Itapimwa. Bwana wetu atakaporudi atasema nini kuhusu vile wewe na mimi tumeishi? Atasema nini vile ambavyo tumeishi na majirani yetu? Atasema nini vile ambavyo tumeishi na watu ambao ni wakubwa wetu, bosses wetu mahali pa kazi? Atasema nini kuhusu vile tulikuwa kanisani na mahali popote ambapo tuko? Ndio maandiko yanasema ya kwamba kila mmoja tumeitwa kutumika. Katika kitabu cha Revelation chapter 14 inasema ya kwamba siku moja tutasimama mbele za Mungu na kazi zetu zitafuatana nasi. Kila mmoja matendo yako yatafuatana na wewe. Mimi najiuliza kama Mkristo, Bwana atakapokuwa akiangalia kazi yetu atasema nini? Kuna maneno mawili ambayo amesema kuhusu hawa, kuhusu huyu Bwana alisema kuhusu watendakazi wake aina mbili. Aina moja alisema maneno haya: hongera mtumishi mwema, kwa sababu kile nilikupa ulikiweka kwenye kazi, ulikiweka kwenye biashara.
Na umepata faida. Na wale watumishi wengine wale walikula, na hata yule ambaye alileta moja, waliambiwa maneno haya ya kwamba wewe ni mtumishi mpumbavu. Mtumishi mpumbavu anaondolewa na ananyang'anywa hata ile ambayo ako nayo. Mungu wa mbinguni atusaidie tusiwe katika hiyo kategori ya watumishi wapumbavu. Watumishi wapumbavu kwa sababu gani? Ya kukaa ukitaka kujifaidi wewe mwenyewe na unakosa kutumia ile karama Mungu amekupa. Sisi zote tuna karama. Nimekuambia kila mtu ako tofauti na mwingine. Hata hapa kwa kanisa, sijui kama kuna mtu anajua karama yake. Kunaye? Sitaki utuambie ni gani. Kuna mtu anajua karama yake ambayo anajua Mungu amempa. Unaona? Sasa kama hujui utaitumia kweli? Funga jicho moja ili uone watu kiroho. Hapana. Kuna watu wanafikiri ati hiyo ndio karama kusema nimeona maneno yako. Ingine ni ukora tu, hata si kuona chochote. Ni mambo ya upuzi tu, wakati mwingine kwa sababu ya njaa. Siku hizi watu wanaitwa manabii, wengi wao ni mikora tu kwa sababu ya njaa. Bure kabisa. Anakudanganya hata ile kitu unajua tu kwamba ni uongo, kwa sababu anataka mwisho wake akuulize kitu. Na watu wanafikiri ati ya kwamba hiyo ndio karama. Karama, wapendwa, ni maisha, ni ile hali yako ya maisha ambayo uko nayo, uwezo ule Mungu amekupa. Kuna watu Mungu amewapa wa kutengeneza urafiki na watu wengine haraka sana, na watu wengine ni ngumu sana kuwa rafiki yake, kwa sababu utaanzaje? Ukijaribu kuanza na kuuliza maswali, kwani una ajenda gani? Lakini kuna wapendwa ambao they make friendship very easily, na wanaweza kuwa baraka kwa mtu, hata watu wanaweza kuwafungulia roho zao mara moja na wakawasaidia. Lakini mwingine anakaa kama polisi kuuliza mtu maswali 10 kwa wakati mmoja, ati unatengeneza urafiki. Itawezekana? Haiwezekani. Na unakuta ya kwamba wengine tuko na karama za kuwa baraka kwa watu wengine, lakini huwa tunasema kama huyu mtumishi muovu kwamba mimi si mjinga wa kutumikia watu wengine, mimi nitajitumikia. Hiyo karama ya Mungu nitaiacha. Mungu akija nitamwambia ndio hiyo. Unajua, kama hujatumia ile karama ya ambayo Mungu amekupa wewe, ni kama yule mtu ambaye amefunga talanta ndani ya leso. Unangoja Yesu akikuja useme, unajua Yesu niliokoka, hata wewe unajuanga mimi si mtu mbaya. Lakini unaulizwa kama wewe si mtu mbaya ulifanya nini? Na sikuwa na nafasi. Nilikuwa very busy. Na by the way, ile business ambayo Wakristo wengi wako nayo hata si business, ni idleness. Kwa sababu unaangalia chenye anasema anafanya, uoni. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa, tutumie karama zetu wakati Yesu anapokuja kupima kazi ambayo tumefanya, aweze kusema well done my faithful servant. Tusikie maneno ya kwamba sisi tumefanya vizuri. By the way, unasikianga vizuri namna gani mtu akikwambia umefanya vizuri? Wazee, wake zenu wanawaambianga leo umefanya vizuri. Tunangojanga lakini hatusikiangi. Na wanaume pia mnaambianga wa kina mama ati ya kwamba umefanya vizuri. Hiyo gumu. Lakini ikiwa atafanikiwa akuambie, utasikiaje? Haleluya. Mke wako akisema, ai mume wangu leo wewe ndio tosha. Wewe hapa leo ninakupa max ushafanya. Unasikia unatingiza mabeka kwa sababu at least si mbaya. So kama unasikia vizuri kupongezwa, wewe unafikiri itakuwaje wakati umelaumiwa? Kama vile ambavyo huyu mtumishi aliposimama akaambiwa na bwana wake, wewe ni baadhi ya watumishi wapumbavu. Hiyo ina sound namna gani kama wewe utaambiwa hivi? Inakuwa si jambo ambalo unatarajia. Na Je, kwa nini ukae bila kujali? Na hayo ndiyo mambo ambayo unaenda kupokea. Ni vizuri urekebishe. Ama unataka kusifiwa bila kufanya kitu? Vile wengi huwa tunapenda. Hujafanya chochote na unataka mke wako akusifu. Itawezekana kweli? Lazima ufanye kile kinachofaa kusifiwa. Halo. Mungu atusaidie ili kwamba tukachague mambo yaliyo mema. Nimetaja mambo mengi hapa, lakini nataka kumaliza kwa kusema wajibu wetu, tuna wajibu kila mmoja, tunawajibika kila mtu binafsi. Ni wajibu wetu, si jambo ambalo mtu mwingine atafanya. Ni sisi lazima tuwajibike. Kama tungetaka kusikia maneno ya pongezi kutoka kwa Bwana, lazima sisi tuwajibike. We have to pay the price. Lazima tuondoe ile kitu inaitwa selfishness, ubinafsi. Kile kilichomaliza hao watumishi wengine ni ubinafsi. Kusema tunajua wewe ni mtu ambaye unataka vya bure, unavuna mahali hukupanda, unakusanya mahali haukutawanya. Wao wakasema watajifanyia, mwisho wake wakajuta. Mimi naomba mpendwa, tafuta karama ambayo Mungu amekupa uanze kuitumikia. Na karama si ya kuhubiri tu, karama si ya kuimba tu, karama si ati ya kuitwa kiongozi. Kuna mambo mengi unaweza kumfanyia Mungu kulingana na uwezo wako ambayo yatamletea Mungu utukufu. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 tunaambiwa ya kwamba kuna sura ya 9 ama 8, mwanamke mmoja aliitwa Tabitha. Hakuwa mwanamke ambaye ati ana vipawa hivi vingine vya kuhubiri na vya kutoa unabii na kuanza kuwa mwinjilisti. Yeye alikuwa tu ni mama wa kawaida. Akatumia skills zake za kushona, kashona nguo tu na mikono yake. Biblia inasema siku ile mama huyo alipokufa kanisani, watu walisimama wakaanza kulia, wakasema kuna mtu wa maana kwa hii kanisa. Hawakuangalia ati oh, alikuwa anakaanga wapi na alikuwa ana nini au hana nini. Kile waliangalia ni kazi aliyokuwa akifanya. Wakamwambia Petro, tumepoteza mtu aliyegusa maisha yetu. Watu wakaangalia wakipeana nguo wakisema, angalia hii alinipa. Hata watu wakashangaa kanisani, kumbe kuna mtu anawapa watu hapa nguo, hatukujua. Naomba Mungu atusaidie. We identify our gifts and our talents and we use them to the glory of God. Tuweze kuwa baraka kwa watu wengine. Biblia inasema ya kwamba Yesu, huyu mtumishi akaitwa mtumishi mwema, akapewa promotion kwa sababu ametumia kile ambacho alichopewa. Naomba Mungu anisaidie, Yesu akija niwe nimetumia kile ambacho nilichopewa. Sitaki kuonekana natoa kile ambacho nilichopewa kwa leso. There are people who know how to love others. Mpaka mtu unasikia kwamba wewe ni mtu wa maana. Na nimewaambia mara nyingi, hata sio watu kwa kumpa kitu, kwa kumsalimia tu hapa nje. Unatoka hapa sasa unasikia hata sijui sasa unaenda wapi, shida zimekuwa nyingi, uliacha nyumbani hakuna chakula. Sasa tunasema ombi la mwisho twende nyumbani, unashindwa nyumbani hii tunaenda kufanya nini? Lakini mtu hapa anakupa salamu, unasikia kumbe mimi bado ni mwanadamu. Lakini kuna mwingine akikugusa mkono unajua unaenda kufa kesho. Hapo in fact bila anakushikamo mkono hivi kidogo unajua sasa mimi kwisha. Use your talent to be a blessing to other people. Hallelujah. Kuna watu hawajakuwa haki kwa miezi. Haku mtu asikie kwamba ni binadamu. Halo. Lakini wengine mtu analeta haku, wewe unahepa, anaenda misho kwa sababu ya vile ambavyo unamwangalia. Hapana wapendwa. Be a blessing to other people. Kuna watu wengine wanasikia tu, wanataka tu kupendwa. Ameona kila mahali anafanya kazi, mahali anaishi, watu wamemuona ni mtu mbaya, hafai chochote. Lakini akija kwa kanisa, let us use the Mtu mpaka anasikia ya kwamba there is hope again. Unamwonyesha mtu ya kwamba it is possible, hata wakati anaona haiwezekani. Kuna wapendwa wengine hapa, ati wewe unaenda kuambia vile ndoa yako ni mbaya, badala ya kusaidia anakuambia hama, ungehama jana. Unakuta sasa amekumaliza badala ya kukusaidia. Lakini kuna wapendwa ambao hata ukimwambia mambo gani yamefanyika, anakuambia ya kwamba there is hope, you will make it, inawezekana, na unatoka tena unaanza tena. Haleluya! Lakini watu wa aina hiyo hawana nafasi, wako very busy kukimbia kwa vyama, hawana nafasi na mtu kukimbia. Wao ndio chair ladies na wakina chairman kwa vyama. Kwa hivyo hata saa hizi wamechelewa, wanataka kukimbia, na hapa kanisani hawasaidii mtu. Mwambie mwenzako, wewe ni kipawa ambacho Mungu amekupa kwa ajili yangu. Wewe ni karama ambayo inahitaji kunisaidia hapa church. You are the answer to my problem. Wewe. Lakini sasa unajitenga bana, hauonekani. Hauwezi kutaka kujua mimi ni nani. Napitia matatizo, nataka kuzungumza na mtu, hakuna mtu wa kuambia, kwa sababu kwani utaenda ukisema maneno yako yote kwa barabara kwa kila mtu, especially wanaume. Hey. Ukiona mwanaume amenyamaza hivi, ujue mambo yamemkaba. Na nimeambia wamama, ukiona mwanaume wako amenyamaza kwa nyumba, usianze kumuuliza ati unanyamaza nini hapa, atakupiga. Huyo mtu ako na shida ambayo ukiona amenyamaza usiguse, kwa sababu utaleta mambo mingi sana. Ako na mambo mingi, lazima utafute mbinu sana ya kumfikia yeye. Unajua kama alishindwa kupiga wa nje, wewe ndio utapigwa. Unajua kama vile nimesema mara nyingi, wamama wameumbwa style ya kwamba wao wanasema mambo yao tu haraka haraka, kidogo tu hivi amelia, mambo imefanya nini, imeisha. Lakini mwanaume sasa, wapendwa, tupate nafasi ya kukaa na hao wenzetu, George, pata nafasi ya kukaa na mtu. Wazee wenye mko hapo, pata nafasi ya kukaa na mtu, tengeneza urafiki, mtu afungue roho, na unaweza saidia huyo mtu. Umewahi kusikia watu wametoka kanisani na wameenda kujinyonga? Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna mtu anashughulika na maisha yao, na hakuna mtu anaonekana kama kujali. Na Mungu ametupa sisi hapa karama za kila aina. Si lazima umpe mtu kitu, lakini unaweza kuwa msaada. Acha niachie hapo, kama hata hutaki kusikia yenye nimesema, nikiongeza ingine utasikia kweli. Wacha tuachie hapo, lakini tuombe Mungu atusaidie kutumia talanta zetu, tuwe baraka kwa mwili wa nani? Yesu. Ili Yesu akija, tajiri wetu akija, aseme well done my servant, because you have done something. You have helped my people. You have promoted somebody. You have really saved a life. Wewe umesaidia mtu. Si lazima uwe na pesa. Na wapendwa, ukiona mtu si ati pesa anakuja kukuitisha. By the way, watu si pesa peke yake ndio wanataka. Kuna mambo zaidi ya pesa ambayo wewe unaweza kutumia uwezo ule Mungu amekupa wewe kusaidia watu wengine. Unajua tumekosa hii vipawa, ndio sababu mtu una open up kwa mtu mwingine, hata mkora anaenda kukutangaza badala ya kukusaidia, kwa sababu vipawa havifanyi kazi. Na unaona huwezi kufa, unasema acha nifungulie huyu roho yangu, unasikia ameenda kwa soko kutangaza, unashindwa hii mtu kumbe ni mkora tu namna hii. Tunataka watu ambao Mungu atawatumia kama vile walivyo. Haleluya. Wangapi wanaamini wako tofauti na mtu mwingine hapa? Wangapi wanaamini kuna kitu ambayo wewe unaweza saidia mtu? Ama wewe ni bure tu? Si kuna kitu unaweza saidia mtu? Basi ningeomba ya kwamba Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akuonyeshe watu, akuonyeshe yule mtu utatengeneza urafiki na yeye, afungue roho yake kwako, na wewe uwe baraka kwake, au wewe awe Gifts are given. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 kuelekea inasema, mstari wa 12 unasema hizi karama zote zimepeanwa ili kujenga mwili wa Kristo, ili kufaidi wengine. Wewe uko vile ulivyo kwa faida ya mtu mwingine. Mungu atubariki sana. Hebu tuombe.
Ulima.
Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Bwana, tunajua ya kwamba wewe unatupenda na upendo ambao hauna kifani. Wewe ni mwema katika maisha yetu. Tunajua sisi ni wanadamu ambao wakati mwingine tunachukuliwa na mambo ya dunia, tunashindwa kuwa vile ambavyo ungetaka tuwe. Lakini mchana wa leo tunaomba utusamehe kila sehemu ambayo hatujafanya vyema, na Bwana utusaidie kuchukua nafasi, kusimama katika pengo. Bwana, kuna watu wanahitaji, kuna watu ambao wanatafuta msaada, na Bwana, hakuna malaika watatoka mbinguni waje wawasaidie watu. Ni sisi ndio Bwana umetutuma, umetupa karama mbalimbali. Bwana, tusiwe kama wale watumishi ambao walisema wewe unapenda kuvuna mahali ambapo haukupanda, wewe unapenda kufaidikia watu wengine. Mungu, tunaomba utupe roho ya kujitolea, roho ya kutumika, roho ya kuwa baraka kwa watu wengine, roho ya kutumia talanta na uwezo ambao umetupa, tufanye kazi ambayo umetuitia, tujenge mwili wa Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unazungumza na kila mmoja wetu. Asante kwa sababu unazungumza na roho yangu kwamba Bwana, nitafanya lolote niwezalo ili kwamba nikaweze kutumia talanta ambayo umenipa, ili Bwana siku moja nikisimama mbele zako unikaribishe kwa shangwe, unipe mamlaka na madaraka katika mambo ya ufalme, unipromote katika masuala ya kiroho, unitambue katika ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu wewe unaweza. Bwana, nena nasi kwa sababu mara nyingi sauti yako haieleweki katika maisha yetu, lakini twaomba roho zetu zikafunguliwe ili useme na maisha yetu. Tuamini Bwana, unasikia mema, unasikia yote ambayo tumeyasema, na unasikia maombi yetu, na unatenda kulingana na utajiri wako. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Bwana asifiwe sana.